نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب ارزقنا علما وقلبا خاشعا وبدنا على البلاء صابرا ولسانا ذاكرا وزوجة صالحة تعيننا في أمر ديننا ودنيانا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا ترى أعينهم النار يوم القيامة. Mtume kasema kuna watu aina tatu ambao macho yao hayatauona moto siku ya Kiyama. Hakadha qala sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ainun harasat fi sabilillah, jicho ambalo limeweka ulinzi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wakati vita vinaendelea vya jihadi baina ya Waislamu na makafir, basi kuna macho yakawa yanaangalia Usalama wa Waislamu. Jicho hili halitauona moto siku ya Kiyama. Wa ainun bakat min khashyati llah, na jicho jengine limelia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Halikulia kwa sababu watu wapate kuona kwamba analia, halikulia kinafiki ili watu wapate kuona labda uchamungu wake. Dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu min ad-dumu, amemkumbuka Mwenyezi Mungu akiwa pahala peke yake, na huko peke yake huko ndiko jicho lake limemiminika machozi kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Jicho hili nalo halitouona moto siku ya Kiyama. Wa ainun kaffat an maharimillah, na jicho lililojizuilia na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, likajizuilia, likawa halipendi kuona, na kama imetokezea kuona lazima atasimama, japokuwa hana uwezo wa kuzuia kwa nguvu, atasema. Ni jicho ambalo haliwezi kuona mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha yanatendwa na akawa yeye yupo anayaona, isipokuwa jicho lake linakuwa haliwezi kuona, akafurahia, akastahamili. Ila hufanya moja katika mambo matatu: kuzuia, kutumia ulimi, au angalau kuchukia kwa moyo. An-Nabiyu sallallahu alayhi wasallama arsalahu Allahu ila nnasi kafa wa huwa nabiyun ahalla tayyibati, yeye ni mtume ambaye kapelekwa kwa watu wote, si kwa kikundi maalum, na amepelekwa kwa ajili ya kuhalalisha mazuri, na akaifanya kazi hiyo ya kuhalalisha mazuri. Wa harama alkhabaitha, na akayaharamisha yale ambayo ni mabaya na ni machafu. Yaqulu sayyidul mursalina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema bwana wa mitume Muhammad katika hayo ambayo katumwa na Mola wake kuja kuhalalisha mazuri na kuharamisha maovu. Lam yadhhar arriba baina qaumin, haijapatapo kutokeza jambo la riba kati ya watu, na wakafika mpaka wakalitangazia kama tunavyoona, ila isipokuwa ukhidhu bisinina, walipotangaza watu riba waziwazi, basi Mwenyezi Mungu ameweka kawaida maalum, wale ambao imedhihiri riba kwa wao halikufanyika jengine isipokuwa walitiwa mikononi bisinina, kwa miaka ya ukame, miaka ya dhiki, miaka ya njaa. Walam tadhhar bainahum arrusha, na wala haikupata kutokezea katika kaumu tokea za nyuma kati yao rushwa, na ikawa ni jambo la kawaida, maisha hayendi mpaka rushwa.
Illa ukhidhu birru'bi, isipokuwa hutiwa mkononi, wakawa watu wote wapumbavu katika nyoyo zao, wamejawa na hofu, wanaogopa. Hata mende aliyelala chali anagaragara, watamwogopa pia. Lam yadhhari riba, haijapatapo katika kaumu yoyote ile kudhihiri riba waziwazi mpaka ikawa inatangazwa kama hivi inavyoonekana duniani. Anatangaziwa mtu, kwa mfano, kuna mkopo, anaweza kwenda kukopa bank na akapata mkopo huo, lakini wakati wa kurejesha anaambiwa kabisa utarejesha zaidi. Na Muislamu akawa yuko tayari kukopa na kurejesha zaidi. Baada ya muda kufika, kashindwa kurejesha deni. Sasa mali yake aliyoitaja wakati alipoulizwa, wewe wataka kukopa kiwango hichi, una kitu gani wewe katika rasilimali yako? Utaposhindwa wewe kulipa deni hili, sisi tukamate nini katika mali yako? Nayo nyumba yangu mie, anasema. Una nyumba yako mwenyewe? Naam. Nani mdhamini wako wewe? Mdhamini fulani. Nikikimbia mie sipo, mkamateni fulani. Fulani huyo ima atakuwa ndugu yake, jamaa yake, nani wake, lakini yeye ni mdhamini. Matokeo yake katika pahala wanapoishi Waislamu wengi hutoka matangazo rasmi, nyumba ya fulani inapigwa tanji kwa kushindwa kwake kulipa mkopo ambao ndani yake mna riba. Matokeo yake sasa ni kufilisiwa mali yake, rasilimali yake, nyumba anaoishi yeye na mkewe na wanawe, mama yake mzazi yumo mle, watoto mayatima yumo mle. Sasa inabidi nyumba ile inapigwa tanji, inauzwa kwa mnada, na mnada utafanyika pahala kadha, tarehe kadha, na yule ambaye atataka kununua nyumba hiyo katika mnada huo ataambiwa lazima wakati ule pale pale kwenye mnada alipe kiwango kadhaa cha fedha. Na baada ya siku kama 7 au zaidi ya 7 lazima awe kakamilisha deni lote. Ima akishindwa kukamilisha, dhulma nyingine inafuatia ya ajabu ya maajabu. Akishindwa kukamilisha kwa muda huo, kilichobaki na kile alichokitanguliza siku ya mnada kimekwisha potea, si chake. Hapa, enyi ndugu Waislamu, ndipo pahala tunapoondokea kwenye maudhui yenye unwani intiqamu llahi, maangamizo ya Mwenyezi Mungu minal umami al-asiya, kutokana na umma ambazo zinaasi amri za Mwenyezi Mungu. Mchawi asijakatafutwa kwamba labda yuko mbali, wachawi ni sisi, na tuzungumze tukipenda uchafu, uchafu, tukipenda tuzungumze hivyo. Na Uislamu katika pahala palipohimizwa usafi ni Uislamu, ndani ya Uislamu. Tukipenda kuzungumzia uchafu umesababisha maradhi kama kolera, na tuzungumze hivyo. Lakini uchafu kuna namna mbili.
Kuna uchafu hisia na kuna uchafu maanawia. Uchafu hisia ni ule unaonekana, kinyesi kile, mkojo ule na kadhalika, jala taka limefurika lile, taka hazikuondolewa leo mwezi mzima. Huo ni uchafu hisia unaonekana kwa macho. Na kuna uchafu maanawia, uchafu wa kimaana, si sawa sawa na kinyesi, si sawa sawa na mkojo na jala taka, ni uchafu wa kimaana. Uchafu namna gani? Mtume ameutaja uchafu huo, lam yadhhari riba, uchafu huo ndani ya jamii haitotokezea riba baina qaumin, kati ya watu, illa isipokuwa kitakachofanywa na Mwenyezi Mungu ni mwenendo ambao ukhidhu bisinina, watu huwa wanakamatwa wakati wa mkononi kwa miaka ya ukame na dhiki na njaa na kila aina mabaya. Walam tadhhar bainahum rusha, na wala haijapatapo katika dunia kutokeza baina ya watu kitu kiitwacho rushwa. Ikawa mtu hapati jambo lake mpaka afanyeze kitu kwanza. Na pahala pengine, pahala pabaya sana pa kupokelewa rushwa ni pahala pa haki na uadilifu, kama vile mahakamani panapotegemewa kutolewa haki. Pahala kama pale pakawa napo vile vile panapokelewa rushwa, basi haitokezei hivyo illa ukhidhu birru'bi, umma hukamatwa mkononi ukatiwa kwa kutiwa katika hofu iliyopita mpaka, kila kitu kikawa kinaogopwa. Rawa al-Imamu Tabarani rahimahullahu ta'ala fi al-Awsat. Al-Imamu Tabarani amesimulia kwenye kitabu Awsat bisanadi al-muttasil ila Rasulillah, kwa mategemezi yaliyounganishwa mpaka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, annahu, ya kwamba yeye mtume rawa anil amini Jibrila, amesimulia mtume huyo kutoka kwa mwaminiwa Jibril. Na huyo Jibril wakati anaeleza amepokea an Rabbil Izza, kutoka kwa Mola mtukufu mwenye nguvu zisoshindwa na jambo lolote, jalla fi ula, aliyetukuka katika utukufu wake, fil hadithi alqudusi aljalil, katika maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Ukiondoa Qur'ani kuna maneno mengine hadithi kudusi. Mwenyezi Mungu amesema, ana Allahu, mimi ndiyo Allah mwenye jina hilo, la ilaha, hakuna muabudiwa mwingine illa ana, isipokuwa mimi. Malikul mulki, mimi ndiye niliyemiliki falme zote. Wa malikul muluku, na mimi ndiye mfalme wa wafalme wote. Qulubul muluki, Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi kudusi, nyoyo za wafalme fi yadi, ziko katika mkono wangu. Hawapumui wafalme, hawapati usingizi wafalme, hawafanyi jambo lolote wafalme, ila nyoyo zao ziko katika kabdhi ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana akawa yeye ndiyo Malikul Muluk, mfalme wa wafalme, na Malikul Muluk, aliyemiliki falme zote.
Qulubul muluki, nyoyo za wafalme, fi yadi, ziko kwenye mikono wangu. Wa innal ibada, na hakika ya waja, idha ata'uni, wakati watakaponitii mimi Mola wao, hawaltu quluba mulukihim, mimi huzigeuza nyoyo za wafalme wao nikazifanya birafati warahma, ziwe na upole na huruma laini, automatically zinakwenda wakitaka wastaki wafalme, hata kama wameshupaa namna gani. Madhali kuna waja wa Mwenyezi Mungu wamemtii yeye, basi itabidi wafalme walazimike kwenda upande wa haki, wakitaka wasitake, wakiitupia macho jamii walioitawalia iko hivi, inaishi hivi, basi wakitaka wasitake. Mwenyezi Mungu anasema hawaltu qulubahum, mimi huzigeuza nyoyo zao birafati, kwa upole, warahma, na rehma na huruma, nikazigeuza nyoyo zao zikawa vile. Wa innal ibada, lakini hakika ya viumbe hawa waja, idha asauni, watakaponiasi mimi, hawaltu, huzigeuza vile vile kulubahum, nyoyo za wafalme, alaihim, juu yao, zikawa zinaleta mambo magumu, nikazifanya bisakhiti, zinaingia kwenye ghadhabu, ghadhabu zangu, na huwatumia wafalme, huwatumia watawala. Sasa viumbe wameniasi, kwa hivyo nyinyi nakuwakilisheni, watieni adabu. Hawana adabu. Na mfalme huyo hata kama atakuwa ni Muislamu mwenzako, atasalitishwa kutia adabu. Mfalme huyo hata kama atakuwa si Muislamu, atasalitishwa kutia adabu. Wanikma, na kukuletea mateso bila ya kujali kama kiumbe anateketea, bila ya kujali kama kiumbe anaangamia, hata habari hana. Madhali maslahi yake anakwenda sawasawa, basi huwa ajali chengine. Idha asauni, viumbe wataponiasi mimi, fasamuhum sua aladhabi, tahamaki hapo kinachoendelea kwa wao ni adhabu mbaya. Mwenyezi Mungu akaendelea katika hadithi kudusi hii, mwisho akasema fala tushghilu anfusakum biduai ala mulukikum, kwa hivyo musizishughulishe nafsi zenu kwa kuwaomba na kuwataka wafalme wenu, hawana haja hata ya kuendewa. Msiwaendee wao, wao hata kama mtawaendea hawana mamlaka. Nimekwisha watia mbaroni, nimekwisha wasalitisha, wakuteseni, mmeshakuwa mnaasi. Vipi mnakubali kuchukua mkopo wa riba na halafu mtaingia misikitini mseme Allahu Akbar, na nyumba yako ikubaliwe kwamba ipigwe tanji? Wafalme hawa wengine waliokuwepo duniani wakaondosha mambo yote ya riba, ya rahani, wakaondosha na wakayapiga marufuku. Unajua wakati ule kulikuwa na nini? Kulikuwa na viumbe wanamtii Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu alizifanya nyoyo za wafalme zende katika upole na kuhurumia watu, kuwaonea shida watu, kwamba wanaonewa. Mtu baskeli yake ndo hiyo hiyo imekuwa ndo inyang'anywe kwa kuwa kashindwa kulipa pesa kidogo. Basi waliingilia kati wafalme wale kwa amri ya nani? Qudratu man la yaghfalu wala yanam.
Hakukuwa na mwingine, kulikuwa na Mwenyezi Mungu aliyewaamrisha wafalme, sasa fanyeni huruma kwa waja wangu. Japokuwa ukamtazama mtu utamwona haingii akilini kwamba anaweza kuwa na huruma huyu, na hamu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu alikuwa nazo. Fala tushghilu anfusakum, basi msizishughulishe nafsi zenu, biduai, kwa kuwaomba na kuwaendea, ala mulukikum, watawala wenu, wafalme wenu. Ndio unakwenda kufanya nini? Lakini ishghalu anfusakum, badili yake jishughulisheni nafsi zenu, bidhikri, kwa kunitaja mimi na sio wafalme. Unakwenda kwao kuiomba nini? Kama ni ibada, ibada ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wapi unakwenda kuiomba ibada upewe? Mwenyezi Mungu anakataa hilo. Wewe jishughulishe bidhikri, kwa kunitaja mimi, na mimi ukinitaja, watakarubu ilayya, na kujikurubisha kwangu. Ushakosea, ushadhulumu, wewe lilokufika sema kwamba Mwenyezi Mungu nimemudhi, na mimi mkinitaja na kujikurubisha kwangu, akufakum mulukakum, na uwezo wa kukutoshelezeni na kukulindeni na hawa wanaoitwa wafalme wenu, watawala wenu, wako kwenye kabdhi ya Mwenyezi Mungu, na akitaka atawafanya lolote atakalo mwenyewe. Ikiwa kuona wafalme hao wanaona katika nyenzo waliopewa na Allah, akitaka Mwenyezi Mungu wakati wote atawazibia macho. Mara moja ataonekana mtu anashikwa mikono, anapelekwa pahala katika mahfali, anasogezewa kipaza sauti azungumze japokuwa machache, haioni amplifier, haioni microphone, kabakia anabahatisha tu. Hakadha, hivi ndio Mwenyezi Mungu alivyo. Kila kitu cha binadamu anacho yeye. Ayuha alikhwa, enyi ndugu Waislamu, unwanu darsi, kichwa cha maneno cha darsa hii, sunnatullahi, mwenendo wa Mwenyezi Mungu fi muamalati lumam, namna anavyodil na umma zinazomaasi yeye. Kuna kawaida maalum Mwenyezi Mungu anaipitisha. Idha ghadabat khaliqaha, umma hizo wakati zinapomghadhibisha muumbaji wake, kuna mwenendo maalum Mwenyezi Mungu anaupitisha. Inna aqwaman nasullaha, ilivyo kuna watu katika ardhi wamempuuza Mwenyezi Mungu, hawamjali. Kumsahau haiwezekani, maana kupeta, kupumua, kuona ni dalili ya wazi kwamba wao wanaendeshwa na Mwenyezi Mungu usiku mchana, dalili ya wazi Mwenyezi Mungu yupo, wanamjua, lakini wamempuuza. Inna aqwaman nasullah, hakika kuna watu katika ardhi hii wamejifanya wanaweza kumpuuza Mwenyezi Mungu akawa hana maana. Falamma nasullaha, walipompuuza Mwenyezi Mungu, nasiyahumullahu, na Mwenyezi Mungu aliwapuuza wao vile vile. Wana kitu gani? Wana thamani gani binadamu pale walipo? Wao ni nani? Wana jauhari gani wao kulinganisha na viumbe vya Mwenyezi Mungu walivyo navyo? Wao ni nani? Walipompuuza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alipuuzia mbali. Walamma nasiyahumullahu, na wakati alipowapuuza wao Mwenyezi Mungu, ansahum anfusahum, Mwenyezi Mungu alizisahaulisha mpaka nafsi zao kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Hata wakifikwa na maafa, basi husikii Mungu kutajwa abadan.
Kitakachozungumzwa ni nini? Ukiingia chooni baada ya haja kubwa, hakikisha unakosha mkono kwa sabuni, patosha hapo. Ukimenya tunda, basi hakikisha kwanza kabla ya kulila kosha sana, patosha hapo. Kuna wagonjwa wamekimbia, wagonjwa wa kolera, kwa hivyo washughulikiwe, wakipatikana wakione cha mtema kuni, panatosha hapo. Najitia pambani, tunamdanganyana nani anaodanganywa? Kwani limetokea la kutokezea kwa jambo la kubahatisha, limekuja ovyo ovyo, coincidence? Abadan. Kuna kawaida ya Mwenyezi Mungu inayoendeshwa. Idha ghadabat khaliqaha, umma zinapomghadhibisha muumbaji wake, madha hadath? Sasa duniani kimetokezea nini? Kwa nini hata ikabidi mamia ya watu wanapoteza maisha kwa kiwango kifupi? Walillahi junudu samawati wal ardhi, na Mwenyezi Mungu ana majeshi mbinguni na ardhini. Katika majeshi hayo ni vimelea vya kolera, ni katika askari wa Mwenyezi Mungu. Viumbe vimeumbwa na vinatuhangaisha. Si tulijidai sisi binadamu kwamba umefika wakati wadhibitiwe Waislamu na mienendo ya kuendesha dini ya Kiislamu, Mihadhara ichunguzwe, iangaliwe na iwekewe mikakati maalum. Si tulijitangazia hivyo sisi? Basi Mwenyezi Mungu ametupa jambo la kulidhibiti. Sasa tunao mti, tunao, hebu
Aliloliharamisha Mwenyezi Mungu sisi kwetu ni halali. Tunathubutu mpaka kusema kuna pombe halali na kuna pombe haramu. Hapa tunamaanisha nini? Tunapowekea mikakati wale wanyonge wanyonge kule mwituni wana dramu zao za ulevi, na wao wanafanya potelea mbali, kwa sababu dunia wanaiona na kula wanataka na wao. Si kama nawatetea, si watetei walolifanya baya, lakini dhulma iliyopo tokea lini kuna ulevi halali na ulevi haramu? Hata tufike kudanganya, tufike kusema uongo ati katika michezo. Timu zetu hatutoziruhusu kuvaa jezi zenye nembo za wale watangazaji wa ulevi. Timu zetu hazifai sisi jazi kama hizo. Haiwezekani nchi kama hii, nchi kama hii ya Kiislamu hii. Tumekuwa Waislamu sana toka lini? Na tunamdanganya nani asiyotujua? Huyo Mwenyezi Mungu hatujui. Na tuwadanganye wasiotujua. Mwenyezi Mungu naye pia hatujui. Jazi zisifaliwe zenye nembo za biashara za pombe, lakini matokeo yake ni kwamba wenye pombe hao hao wanaleta msaada wa miradi ya maji na tunapokea misaada yao. Pombe iendeshe miradi ya maji. Pale pombe itapoendesha miradi ya maji, matokeo yatakuwa nini kwa maji yale? Umma, jamii mnaipeleka wapi ikiwa pombe ndio ilogharimia miradi ya maji? Kitu alichoharamisha Mwenyezi Mungu, kitu ni uadui na Mwenyezi Mungu. Wao wanakuwa ni marafiki, he walla bwana, he walla bwana, kwa ajili ya miradi ya maji. Umekataa kuvaa jazi uwanjani kwa hawa. Je, leo mbona wanakupa maji? Na maji ndiyo uhai. Je, Mwenyezi Mungu yukoje ghadhabu zake kwamba hawa wenye pombe ndio watawapatia maji viumbe vyake, maji yale yatakuwa halali yale?
Yaliyotokana na kipato kile yatakuwa halali? Na je, kama yatakuwa Mwenyezi Mungu ameghadhibika, matokeo yake yatakuwa ni nini? Tusizungumze jala taka peke yake. Uchafu uko namna kwa namna. Kuna uchafu wa maanawia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ya Rabbi faj'alha sa'ata al-ijaba. Allahumma ultuf bina fima jarat bihi almaqadiru innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. La kulisema angalau tuseme tumetubu, angalau tukubali makosa, turejee kwa Mwenyezi Mungu. Na tabaan tunayo makosa, haiwezi kuwa tuko safi jamaa, haiwezi kuwa tuko safi kabisa kabisa, kwa sababu inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu habadilishi mazuri ambayo wapo amewapa watu kuwa nayo, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka kwanza wabadilishe yale mazuri yaliyomo ndani ya nafsi zao. Insha Allah, maudhui hii kichwa chake cha maneno intiqamullahi fil umami alasiya. Akipenda Mwenyezi Mungu tutakuja kuendelea na falsafa iliyomo, tusije tukajitia pambani. Tumjue mchawi ni nani, makosa ni ya nani. Kama tunataka kukamatana, tukamatane kililahi, tusiwakamate watu waliokuwa hawana vyoo peke yao. Siwatetei jamaa, siwatetei watu waliojenga nyumba hawana vyoo kabisa, siwatetei wao. Kwa upande mmoja ni maadui wa jamii, wanaweza kusababisha balaa kubwa, lakini ule ni uchafu number one. Na kuna uchafu maanawia, uchafu wa madhambi, uchafu ambao Mwenyezi Mungu ameuwekea kawaida maalum, hauachii, lazima atapiga. Na hichi kipigo cha kolera tunapigwa, tumeyafanya mengi, tuna mengi, na katika mazungumzo yetu hakuna pahala Mwenyezi Mungu anatajwa. Mwenyezi Mungu hayumo. Tunataja, tunazungumza mambo yetu wenyewe, uwezo wetu, yani kila kitu ni kwamba kiko katika uwezo wetu, hatumzungumzi Mwenyezi Mungu. Allahumma, e Mola, tuondoshee haya tulionayo, tubadilishie, tupe neema, tupe kheri, tuondoshee maisha haya maafa, tuondoshee maisha hayendi. Allahumma la tuakhidhna bima faala sufahau minna, usituchanganye Mwenyezi Mungu ukatuangamiza na sisi wengine kwa mambo wanaoyafanya asufahau minna, wajinga wapumbavu miongoni mwetu, wabaya. Ya Rabbi, nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اللهم أغثنا غيثا نافعا ولا تجعلها عذابا. اللهم أغثنا غيثا نافعا ولا تجعلها عذابا. اللهم أغثنا غيثا نافعا ولا تجعلها عذابا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.